Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Twende tukaangazie mafuta ya Binti Sudani, maajabu yake, utendaji wake wa kazi na yakoje. Je, yana madhara au hayana madhara? Twende sasa tukajionea au tukasikilize hiyo. Mafuta ya Binti Sudani ni mafuta yenye nguvu na ni mafuta ukinuia yanakwenda namna ulivyonuia. Mafuta ya Binti Sudani ni mafuta ya ajabu, ni mafuta ambayo yanaunguza na yanachoma kwa watu wachawi ama mashetani. Unapokuwa na mafuta Binti Sudani, mwanao akawa anaumwa mapepo ukampaka, lazima yatafute njia ya kutoka. Unapokuwa na mafuta Binti Sudani umekanyaga madawa matego ukapaka, basi jua umeshapona. Tena yanafanya kazi dakika hiyo hiyo, yanafanya kazi kwa kasi. Haya ndo mafuta ya Binti Sudani. Lakini pia ukiwa unapaka mafuta Binti Sudani lakini una mambo ya ushirikina, usishangae kichwa kikakuuma sana mara kwa mara kikakutesa. Lakini kama hauna ubaya wa ushetani ama uchawi na huna dawa za kichawi, basi mafuta Sudani ni mazuri kwako kujikinga na pia kuondosha mabaya yaliyokuwepo ndani ya mwili wako. Lakini mafuta ya Binti Sudani tena yanaondoa nuksi, mikosi ambayo mtu unafanyiwa. Lakini pia hayo hayo mafuta ya Binti Sudani ukiweka kidogo kwenye maji ukaenda kukoga, yanainua nyota na kusafisha, kuondoa ukungu wa kwenye nyota. Lakini mafuta tena ya Binti Sudani ni mafuta ambayo ni bora kabisa. Ni mafuta ambayo tena ukija kuchanganya na mafuta aina zote saba, ni mafuta unakuja kupata mafuta kuu ya upako, mafuta ya ajabu. Lakini Sudani yenyewe ni yenye nguvu na yenye maajabu, kwa sababu unapokuwa umeyapaka ukaongea maneno yako, ama kama ni kwenye vuta riziki ukawa unajipaka na nini, basi mafuta Binti Sudani yataweza kukuvutia riziki, ndugu yangu, mwana baba, mwana mama na mwana dada, mwana kaka, mtu yoyote anayefanya shughuli zake za kuhangaika hapa na pale kwa ajili ya kutafuta riziki, basi mafuta Binti Sudani ni mazuri sana. Usisahau kusubscribe, kulike.